Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So kuna story fulani hapo hivyo ina trend ya I Am Wanjiku, sijui kama mmesikia story. Na so ni dem fulani hivi pale TikTok alijirecord akilia akipiga story fulani. Unaona? So anasema the hubby kuna venye kuna violence fulani, unaona? Kuna violence fulani anatekeleza na to an extent ya kudoze na wakidi mkidi wake mdogo, unaona? So hizo ni allegations tu zake, but kulingana bado na ile side ingine, kuna watu wana claim anachocha, unaona? Hizo information zenye anapeana nini nini, like amepeana from an emotional state, so probability ni ati anadanganya. So hiyo claim yenye anasema ni ati, sitaki kutaja hiyo jina juu hiyo jina hii mtandao inaweza flag hivi da, unaona, but ni allegation fulani yenye ikipatikana ni ukweli, huyo hubby wake alifanya hivyo, hiyo ni imprisonment ingine ya life sentence, unaona. So acha tuiweke the other way round. So what about ipatikane ni I Am Wanjiku ndo anadanganya, so kifungo yake sijui itakuwa ngapi ama bado ni reverse hiyo nini life sentence, unaona. But hizi vitu za gender based violence, tutoke kwa ile story ya Wanjiku, acha tu rotate to beat around the bush. Hizi story za gender based violence zenye unapata msee amechukua simu anarekodi video akilia akisema nini nini nini, inafaa kwanza tunachukua ile side ingine na hii side ingine, ndo tunakuja tunapimanisha side zote, tunaona kama ni reality ama ni uongo, unaona. Juu saizi wasee wanaweza kuwa wana attack ile side ingine, oh, this this this, kumbe upate ni the normal mapenzi, unaona. Najua kwa hii world kuna kuwaga na vitu zingine zenye dispute ikitokea lazima tu kuna venye mtaingiza vitu zingine mingi of which mlikuwa nyi wawili mkipatana, mlikuwa nyi wawili mkikembana, unaona. So hiyo side ingine hiyo ndo watu wamesikia na wana claim kwamba huyu mshori anachocha, unaona, like anaongeza salt ili yeye akuwe the victim, kumbe ni wote tu wako kwa same level. Na by the way, hiyo si mara ya kwanza kitu kama iko happen. Vitu kama hizi huwa zina happen, then mwenye anataka kuwa victim anaweka chumvi chumvi chumvi, then unajua a woman wasee wataenda side ya woman, unaona. For the boy child, no rights for the boy child. Boy child anabaki hapo hivyo akiblamiwa, akiteseka, of which haifai kuwa hivyo mtu yangu. Boy child anafaa kuwa na rights. So kwa hiyo story sitabonga sana about hiyo story. Adios muchachos, but mnaweza enda pale hivyo TikTok mkacheki hiyo story.